Siku ya jana ilikuwa kumbukizi ya kutokuwepo kwa hayati Rais Magufuli kwa miaka 5, ametimiza miaka 5 baada ya kifo chake, unajua. So ile nani ilifanyika, ile tukio lilifanyika Chato, na kuna vitu vingi ambavyo walikuwa viongozi wa kiserikali wamehudhuria pale. Makamu wa rais alikuwa anaendesha hiyo issue, na tukamwona msanii Harmonize akawa ni miongoni mwa wasanii ambao wameenda kuchangia hela na ametoa milioni 2. Niliona ile clip, kwanza ameenda pale ametoa milioni 1, makamu wa rais Dr. Nchimbi akamwambia Harmonize, kwa makofi yote haya unatoa milioni 1? Hapana. Harmonize akasema basi naongeza milioni, inakuwa milioni 2. So Harmonize ndio msanii pekee ambao mimi nilimuona. Inawezekana wasanii walikuwepo wengi, lakini Harmonize ndio msanii pekee ambaye alichangia hela public na kila mtu anaona. So big shout out sana Harmonize. Sasa baadaye Harmonize akakutana na waandishi wa habari akafanya nao interview. Unaelewa? Big shout out sana my brother Vido. Vido alifanya interview na media zingine, lakini Vido nakumbuka ile swali alimuuliza na hiyo interview iko Millardayo. Big shout out sana kwao. Akamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na ukaribu wake na hayati Magufuli, Harmonize akaeleza, lakini issue kubwa akamuuliza kuhusiana na Kajala. Akamuuliza Kajala, umri umeenda, umeelewa? Umri umeenda. Sasa kwa sababu umri umeenda, na sisi tunajua mwanamke ambaye umri umeenda ni ngumu sana kupata mtoto. So Vido akamwambia kwa umri wake inawezekana asizae tena na Harmonize, unaelewa? Wasipate mtoto kwa sababu umri umeenda. Yeye kwake kama Harmonize halimsumbui, yani aliwezi kumsumbua kwamba umri umeenda na unataka mtoto bado kijana, alafu umri umeenda, asipopata mtoto kwako vipi? Majibu ya Harmonize mimi ndo amenifurahisha. Kwanza imeonyesha namna ya IQ yake ya kufikiria, mentality yake na nini anachokiwaza kwa Kajala. Amesema yeye nao hataki mtoto, umeelewa? Anachofikiria yeye kwanza ni kuona face yake, la kwanza. Yeye anachoangalia ni kumuona Kajala huyu hapa, hilo ndo la kwanza. Yeye hawazi mtoto kuhusiana na Kajala, yeye anachowaza kumuona Kajala. Sasa nawaza akitaka mtoto ataenda kuoa mwanamke mwingine, sababu yeye amesema hataki mtoto, na inawezekana Harmonize anajua kwamba kwa umri wa Kajala maybe kwa sababu kwa tuliosoma sayansi nafikiri kuanzia miaka 55, miaka 55 ndio umri ambao ni ngumu sana mwanamke kupata mtoto, 55 kupitia sayansi. So maanake kama ni 55, sidhani kama Kajala kwanza kafikisha miaka 55, yuko 40 na kitu, kwa maana yake bado kuna uwezekano wa kupata mtoto, si ndio jamani eh? Sasa mimi nisimsemee sana Harmonize. Huku mitaani, mitandaoni wanasema Kajala ana mimba ya Harmonize. Hebu tumsikilize Harmonize then tia comment yako.
Sorry kwa kukuuliza hili, ila natamani Watanzania watajua kukuuliza. Wanasema Kajala umri wake umeenda. Ikitokea hajakupa wale watoto ambao unawataka, itakustress, itakuumiza kwa sababu yeye tayari umri umeenda, labda atafika muda akashindwa kukupa watoto watatu wanne ambao unawataka.
Ah, mimi sitaka watoto bado. I need her first. Watoto vitu next. Yaani mtoto si mom and daddy can produce a kid. Sasa unamhitaji mama bora, unamhitaji baba bora kwanza. Mtoto ni matokeo tu. Kwa hiyo the first is family to be strong na kuwa na mtu ambaye anaweza kukusaidia ku move from another step to another. Mtoto ni matokeo. Do you think kama tutazaa nitamwacha? No, no, no. Video, thank you.